Baada ya klabu ya Simba kuweza kukamilisha usajili wa winga wa kimataifa wa Malawi Duncan Nyoni, hatimaye klabu ya Simba imehamia nchini Senegal. Taarifa zilizotufikia ni kwamba klabu ya Simba ipo mbioni kuweza kumsajili Pape Ousmane Sakho kutokea Teungueth ya Senegal. Winga huyo fundi wa Teungueth amekuwa mmoja wa viungo washambuliaji bora nchini Senegal. Sakho mwenye umri wa miaka 24 amekuwa akionyesha ubora mkubwa kwenye ligi ya nyumbani ya Senegal, lakini pia msimu uliomalizika alifanya vizuri kwenye CAF Champions League. Ousmane Sakho aliweza kuisaidia Teungueth kufika hatua ya makundi kwenye CAF Champions League kwa msimu uliomalizika. Klabu ya Simba ipo kwenye mikakati ya kutafuta kiungo mshambuliaji wa kurithi mikoba ya Jose Luis Miquissone ambaye anayeondoka ndani ya klabu ya Simba. Miquissone anatajwa kwa karibu kuweza kujiunga na klabu ya National Ahly ya kule Misri. Simba inatafuta mrithi sahihi ambaye ataweza kuendeleza pale ambapo aliishia Jose Luis Miquissone ambaye anaenda kujiunga na National Ahly baada ya kukubaliana na klabu ya National kuweza kuwauzia kwa takriban bilioni 2 za Kitanzania. Pape Ousmane Sakho anaonekana ni kama atakuwa mrithi wa Jose Luis Miquissone. Uwezo wake mkubwa wa kuweza kukokota na kuweza kushambulia ndiyo kitu ambacho kimewavutia mabosi wa Simba. Simba inahitaji kujiimarisha zaidi kwenye mashindano makubwa ya Afrika baada ya kutoka ratiba ya CAF Champions League. Klabu ya Simba haitaanzia katika hatua ya awali kutokana na uwezo mkubwa ambao walionyesha hatimaye na kuweza kuingia katika timu ambazo zitaanzia hatua ya pili. Simba imeingia kwenye timu 10 bora zilizofanya vizuri katika msimu uliomalizika. Je, Simba itampata Ousmane Sakho ambaye wanaamini atakuwa mrithi sahihi wa Jose Luis Miquissone ama watamkosa mchezaji huyo? Mimi ni Saidi Kazimoto wa Big Star TV.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.